Cup 2024-2025 yalifunguliwa rasmi na Mheshimiwa Mbunge tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2024 katika uwanja wa Nyakato Sekondari, na leo tarehe 15 mwezi wa pili 2025 ni siku ya fainali ya mashindano haya katika uwanja huu wa Makonge Maruku. Kamati ya kuratibu mashindano tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutupelekea kuratibu ligi hii kwa kiwango cha kuridhisha hadi leo inapofikia tamati. Kamati ya kuratibu ligi inapenda kuwasilisha kwako taarifa fupi ya mwenendo wa kamati hii kama ifuatavyo. Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tupende kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Jasson Rweikiza, mbunge wa jimbo la Bukoba Vijijini, kwa kuendelea kuwaunganisha vijana wa jimbo hili kupitia masuala mbalimbali ya kijamii, kipekee suala hili la michezo. Kwa mara nyingine ameweza kutimiza ahadi yake kama ambavyo amekuwa akifanya katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kama ambavyo amekuwa akifanya katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa katika tasnia hii ya michezo. Uendeshaji wa mashindano. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya yameendeshwa katika tarafa zote nne zenye kata 29 ambazo zilitengwa katika makundi matano. Kundi la kwanza ni tarafa ya Bugabo likiwa na timu nne, yaani Nyakato, Kagya, Kishanje na Rubafu. Tarafa hii ilipaswa kuwa na timu tano, lakini kutokana na ajali iliyoikumba timu ya kata ya Buhendangabo katika ligi iliyopita, bado wachezaji wake hawajaimarika kuweza kushiriki ligi ya msimu huu. Kundi la pili ni tarafa ya Kyamtwara lililokuwa na timu nne, yaani Kanyangereko, Karabagaine, Katoma na Maruku. Kundi la tatu ni tarafa Rubale. Kundi hili liliundwa na timu saba ambazo ni Kikomero, Ruunga, Mugajwale, Izimbya, Kyaitoke, Kibirizi na Buterankuzi. Timu za Rukoma na Rubale hazikuweza kushiriki kutokana na changamoto mbalimbali ndani ya timu hizo. Kundi la nne ni tarafa ya Katoro iliyoundwa kimichezo kwa kuigawa tarafa ya Katerero katika maeneo mawili ili kurahisisha uendeshaji wa ligi kutokana na kuwa na idadi kubwa ya kata zipatazo 11. Tarafa hii ilihusisha timu sita ambazo ni Kishogo, Nyakibimbili, Kasharu, Kyamuraire, Kaibanja na Katoro. Kundi la tano ni tarafa ya Katerero lililokuwa na timu tano ambazo ni Katerero, Bujugo, Kemondo, Ibwera na Maruku. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa mgawanyo uliotajwa hapo juu, ni timu 26 tu zilizoweza kushiriki kikamilifu katika mashindano haya katika msimu huu wa 2024-2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, tofauti na timu tatu ambazo hazikushiriki, timu zote zilizosalia ziliendelea na michezo ambayo iliendeshwa katika hatua tatu ambazo tayari zimekamilika kama ifuatavyo. Mzunguko wa awali ulikuwa ukihusisha timu 26. Narudia, mzunguko wa awali ukihusisha timu 26. Pili ni robo fainali ikihusisha timu 10 ambazo ni Kikomero, Kaibanja, Kasharu, Kemondo na Izimbya zikiunda kundi A na Kanyangereko, Karabagaine, Katerero, Rubafu na Nyakato zikiunda kundi B. Tatu ni nusu fainali ambayo ilihusisha timu nne ambazo ni Kemondo na Kikomero zikifuzu kutoka kundi A na Rubafu na Kanyangereko zikifuzu kutoka kundi B. Nusu fainali hii ilichezwa kwa mtindo wa nyumbani na ugenini, tofauti na msimu uliopita ambapo ilichezwa kwa mtindo wa knockout. Hatua hii ilitupatia timu mbili zitakazocheza fainali leo ambazo ni Kanyangereko na Kemondo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatua ya fainali itakayochezwa leo tayari imetanguliwa na mchezo wa kumpata mshindi wa tatu uliohusisha timu za Rubafu na Kikomero, ambapo Rubafu waliibuka washindi na kushika nafasi ya mshindi wa tatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya makubwa yaliyotufikisha fainali ya leo yamechangiwa na uzoefu na ukomavu wetu katika tasnia hii ya michezo. Busara, hekima na uzoefu wetu vimetuwezesha kutatua changamoto mbalimbali. Bado changamoto ya ukosefu wa maadili kwa baadhi ya timu, viongozi wa timu pamoja na mashabiki imeendelea kujitokeza mara kwa mara, hasa pale wanapokuwa na matokeo mfukoni. Hali hii imekuwa ikisababisha mashambulizi ya lugha zisizokuwa na staha kwa wasimamizi wa michezo pindi matokeo ya mchezo yanapokuwa kinyume na matarajio yao. Hata hivyo, changamoto kwetu zimekuwa na darasa na tulizivumilia hadi sasa tunapofikia hatua ya fainali. Zawadi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyo ahadi ya Mheshimiwa mbunge Dr. Jasson Rweikiza, leo hii washindi na washiriki mbalimbali wataibuka na zawadi zenye thamani ya jumla ya shilingi za Kitanzania 7,300,000. Zawadi za fedha taslimu zitatolewa katika mchanganuo ufuatao. Moja, mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi milioni 3. Mbili, mshindi wa pili atapata zawadi ya shilingi milioni 1 na mshindi wa tatu atapata zawadi ya shilingi 500,000. Mchezaji bora atapata zawadi ya shilingi 100,000. Mfungaji bora atapata zawadi ya shilingi 100,000. Golikipa bora ataibuka na zawadi ya shilingi 100,000. Mwamuzi bora atapata zawadi ya shilingi 100,000. Timu yenye nidhamu itapata zawadi ya shilingi 100,000. Na tisa, timu zote 23 zilizobaki zitapata kifuta jasho cha shilingi 100,000 kwa kila timu. Zawadi hizi za timu shiriki zinafanyiwa utaratibu mzuri wa namna ya kuzikabidhi kwa timu husika. Hii ni kutokana na sintofahamu iliyojitokeza kwenye mashindano ya Rweikiza Cup ya mwaka jana kwa baadhi ya timu. Sambamba na zawadi zilizotajwa, pia zitatolewa zawadi mbalimbali zikiwemo kombe kwa mshindi wa kwanza pamoja na medali kwa washiriki wa mchezo wa fainali. Shukrani na hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba Vijijini kwa kuendelea kuendesha na kufadhili shughuli hii kubwa sana ya michezo. Shughuli hii imeendelea kuwa na tija kubwa katika jamii, zaidi ikiwalenga vijana. Sambamba na manufaa ya kiafya, bado imeleta burudani na kutoa fursa mbalimbali za kiuchumi kwa wananchi wa jimbo letu na maeneo ya jirani. Mheshimiwa mbunge ametumia fedha nyingi katika uendeshaji mzima wa mashindano haya, jambo linaloashiria upendo mkubwa alionao kwa wananchi wake. Takwimu rasmi zinazohusisha vitendea kazi na fedha zilizotumika katika mchezo hii zitatolewa na ofisi ya Mheshimiwa mbunge hapo baadaye. Iwe busara kwa kila mmoja wetu kumshukuru Mheshimiwa mbunge, kwani jambo hili ni ushahidi tosha ni kwa namna gani yuko karibu na jamii anayoiongoza. Kwa nafasi ya pekee, kamati inatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Katibu wa Mbunge Mheshimiwa Jasson Rwankomezi kwa namna alivyotupa ushirikiano katika mchakato mzima wa kusimamia michezo hii. Tunawashukuru pia uongozi wa chama cha soka mkoa wa Kagera kwa kutupatia mwongozo wa mambo mbalimbali katika tasnia ya soka. Mwisho lakini si kwa umuhimu, tuwashukuru wadau wa soka na wananchi wote wa jimbo la Bukoba Vijijini kwa jinsi walivyoipokea na kuyakubali mashindano haya. Wananchi wanao upendo mkubwa na imani kubwa na uhitaji mkubwa kwa Mheshimiwa mbunge na wanamwombea afya njema ili aweze kuwafikisha mbali zaidi. Mwisho wa mashindano ya msimu huu ndiyo mwanzo wa maandalizi ya mashindano yajayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukuombe uipokee taarifa hii.